Kunipa hiyo opportunity ya kuweza kufanya kazi nao, na kwangu mimi ni opportunity nzuri sana. Kwa sasa hivi nilikuwa nafanya kazi na under 20, kwa hiyo nilipata opportunity hii na kukaa na uongozi baada ya kunielewesha kuhusu project ya KMC, wameniconvince kwamba nimekuja sehemu sahihi. Nilikuwa na ofa nyingi, lakini choice yangu baada ya kukaa na uongozi nikaona it is the perfect place kwangu mimi kuweza kuendeleza taaluma yangu ya ukocha vile vile na kuweza kujifunza kutoka kwa wenzangu ambao tunaenda kushirikiana nao pamoja. Kwa hiyo I'm very happy to be here, niko na furaha sana na vile vile na hamu sana kuanza kazi. Kwa hiyo ni hayo tu machache, kama mna maswali. Asante. Tufikishe sehemu ambayo inaheshimika na tuna malengo yetu kama as a club, na nataka tutengeneze timu ya ushindani ambayo tuchukue pointi nyingi iwezekanavyo. Kwa hiyo I promise kwamba tutakuwa tukiona KMC uwanjani itakuwa timu ya wapambanaji zaidi. Of course tunahitaji pointi nyingi ili tumalize ligi kwenye respectable position. Kwa kuna short term plans na kuna big long term plans. Kwa short term plans kwanza lazima tuangalie kwenye tuweke pointi nyingi iwezekanavyo kwenye benki, mambo mengine yatakuja baadaye.
Anamalizia msimu.
Anamalizia msimu huu wa 24-25. Baada ya hapo tutaamua vinginevyo, kama ambavyo tulikuwa na yule ambaye ameondoka, tulisaini naye mwaka mmoja, mwaka ulipoisha tukasaini naye mwaka wa pili, lakini amefika miezi 5 ameondoka. Lakini ipo kazi aliyoifanya na huyu mwenzetu atafanya kazi hiyo, kiridhika na yeye akiridhika kuendelea kuwa na sisi, kwa sababu timu bado ipo, tutaendelea kuwa naye kwenye msimu mwingine inshallah.
Of course inasaidia sana I think kwenye ulimwengu wa mpira kuwa na uwanja nyumbani. Kwanza it's home ground, uko comfortable, sehemu ya nyumbani. Kwa hiyo I think ni positive tu. Kitu kizuri. Ni kitu kizuri, sitaki kuingia sehemu zingine ambazo sitaki focus, nataka focus tu na timu yetu, kiwanja chetu cha mechi cha mazoezi, that's all, which is a very good thing.
Tumeingia mkataba huu mpya wa kuifundisha KMC baada ya aliyekuwa kocha wetu ndugu Abdi Hamid Moalin kuvunja mkataba na kwenda kutafuta ajira sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi kama KMC jana tulikuwa na kikao chetu cha bodi, na baada ya kukutana na kupokea taarifa ya kuondoka kwa kocha tuliamua tutafute mwalimu mwingine, na leo ninafurahi kutangaza mbele yenu kwamba ndugu yetu Kally Ongala amekubali kufanya kazi na KMC FC, na ndio tunayemkabidhi sasa mikoba ya kuifundisha timu yetu kumalizia msimu huu wa ligi wa mwaka 24-25. Kama atafanya vizuri na atapenda, baada ya kumaliza ligi tunaweza tukaendelea kuwa na mkataba mwingine wa kuendelea kuifundisha timu yetu. Kwa hiyo kwa niaba ya bodi tunamtakia kila laheri ndugu yetu Kali, na hii ni mara ya kwanza kuja kufanya kazi na KMC. Sisi kama viongozi tutampa kila aina ya ushirikiano ili malengo yake ya kuweza kufanikisha timu yetu kufikia ngazi ya juu kabisa yaweze kutimia. Na ametuahidi kwamba ataifanya kazi hiyo kwa uaminifu na uadilifu mkubwa, bila kusahau professional alionayo ya kuwafundisha vijana kuweza kufikia mafanikio makubwa ya soka.